Misimu mitatu mfululizo.
Na malizia kabisa mara 30. Alafu namalizia kabisa kwamba mmebeba kombe la Golden Leaf. Na hizo mwenyewe unazionaga helikopta tu zikiwa zinapita kwenye anga za Interpol. Lakini leo umeshuhudia helikopta ikiwa uwanja wa Taifa. Yaani umeiona karibu. Ni jinsi gani kwamba kombe lile lina thamani. Sio tubebi makombe ya miamala sisi. Sisi tunabeba makombe ambayo yanatoka benki shehe. Kwa hiyo ukizungumzia mabingwa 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 ndo sisi hao. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni. Hata nafasi ya pili mnaishindwa, poleni. Na mtuwezi, poleni. Tukutane msimu ujao, poleni. Sasa mkakojoe mkalaleni. Mabingwa mabingwa mabingwa. Kwani yaani ni hatari. Na ndio maana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wale wanaozurura mjini wamebaki kaptula. Sasa hivi wamehama mji. Wako nani Arusha. Lakini helikopta ile nimeongea na pilot, anasema kabla hajaja hapa, anasema aliwafuata kule kule Arusha. Ameenda kumuonyesha Saido kwamba umepishana na gari la mshahara. Angalau Mzize anaenda kuangalia kugusa kombe la Golden Leaf. Tangia ameenda Saido kule, hajui hata kombe la NBC lipoje. Uongo? Tangia ameenda kule Saido anajua kombe hili? Hamna. Mtoto wa Mudi sana sana ile kombe la miamala la Voda lile. Lakini kombe la NBC mtoto wa Mudi anasikia kwa Yanga tu. Na ndio maana wameona aibu, wameenda kwenda kujificha Arusha. Kwa hiyo tuambie, kukimbia huko, waambiani sio kukimbia mji tu, waambie wakimbie mpaka nchi, wahame kabisa wasiwepo. Alafu kitu kingine, unaliona ili buti la kuchupa na kumpalama, mwambieni Faisali kiatu chake. Faisali, maana yule mtoto anakuwa king'ang'anizi kaa luba bwana. Mwambieni huyu mwamba atabaki kuwa mwamba tu. Unamwona huyu? Blockbuster one misery Aziz Ki. Kwa tuambieni mtoto Faisali, nimesikia kanunua mechi huko. Nasikia kapata vigoli viwili. Kwa hiyo mwambieni Aziz Ki ana assist kama kifulu fumbi. Kwa hiyo tuambie kwenye mechi ya tarehe 28 tunapokwenda kuhitimisha ligi kuu, mwambieni hata akienda kufungamana kimagoli, huyu mwamba ana assist kama kifulu fumbi. Kwa hiyo mimi nakubali Aziz Ki anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Leaf. Kama Faisal anataka kiatu, mwambie rais wa yote Tanzania amemwandalia bonge la buti. Unaambia ili buti unaambia linazoa mbigili zote za barabarani. Mwambieni kama anataka kiatu chake, mwambieni aje abebe. Na nitamtafuta siku mbili hizi. Kama asipoonekana, kuna mechi ya fainali tunakwenda kumuonyesha Azam, tunakwenda kumnyoa kule Zanzibar kule. Yule mfunga madishi yule, tunakwenda kumuuliza pointi tatu alizibebaje Benjamin Mkapa. Nitakapomgaragaza yule. Yaani namnaye mimi. Kwa hiyo mwambie Faisali, kama anataka kiatu, mwambie rais wote Tanzania buti lake la kuchupa. Unaambia hii inaitwa ndopa. Zamani tuko nyumbani kwa tunaita ndopa hii, ndopa hii. Mwambieni aje abebe ndopa hii hapa. Tena alivyokuwa mdogo mdogo anaitwa Feitoto. Sasa yule anaingia mzima mzima. Huu mzima mzima baba, angalia. Angalia. Hey, mimi na roho nzuri jamani. Mimi rais jamani, mimi nikifa siozi ndugu zanguni. Eh bwana, mimi nikifa mimi siozi. Faisali buti lake la kuchua la kwake hili. Tena na mwili alivyokuwa mdogo mdogo anaingia mzima mzima. Kwa hiyo waambieni.
Ulikuwa ni msimu wa aina gani msimu huu?
Naweza nikasema kwetu sisi kwa sababu tulikuwa tuna kikosi bora, kwamba sisi kwetu ilikuwa ni unafuu. Hali mbaya kwa wale wenye kikosi kibovu. Yaani ninaposema wenye kikosi kibovu, mtoto wa Mudi na ule shoga yake Azamu. Hao ndio msimu wao ulikuwa mbovu. Kwa sababu mimi ligi nishamaliza. Sasa ligi inayoendelea ni kuna vita kali kweli kweli, nafasi ya pili. Mtu na shoga yake, tatu na pili, hao ndio wana vita kali. Unaona Azamu kashinda, mtoto wa Mudi kule kashinda. Ila mtoto wa Mudi anashindwa kutoka hapa kuitwa tatu aitwe pili. Kutokana Azamu ana magoli mengi, ana magoli kama kifuru fumbi. Sasa mtoto wa Mudi haelewi msimu huu. Atakuwa tatu mwanzo mwisho ama yule Azamu atakuwa pili mwanzo mwisho, sijajua sasa. Ila mimi huku nafasi mimi huko siwaingilii. Huu ugomvi wa wauza juisi watupu wafanya biashara mweneji kwa Azam mweneji. Kwa ile vita tunawaachia wenyewe wauane. Sisi ligi tushamaliza. Na sasa hivi unaona hanikiza tu hivi. Yaani sasa tunakuja kuangalia mazoezi ya kuelekea Zanzibar. Tunapanda maboti tunamfuata yule mfunga madishi yule Azam. Tunataka tukamuulize pointi tatu alizibebaje. Na tunasema chochoro ile apitagi. Akipita tunaona na nini? Nina mashine yenye mayai ya kufa mtu. Akikatiza tu.
Siku ya leo mmeshindwa kuujaza uwanja.
Unasema
Mmeshindwa kuujaza uwanja.
watu hawaangalii kujaza uwanja. Watu wanaangalia kwanza furaha tuliokuwa nayo.
Mnakwama wapi?
Sasa waulizeni waliojaza uwanja huko Arusha Kwanza anagombea nini? Wameenda kuumiza viwanja na nyasi za watu kule kule. Yaani mimi ningekuwa labda na mamlaka, ningesema wazulaji wote wakamatwa wawekwe Segerea. Hivi mtoto wa Mudi sasa anazunguka tu na kaptula, anagombea nini katika nchi hii? Amebaki mzurulaji tu. Kwa hiyo sasa tunaondoka na halafu waandishi wa habari, waambieni watoto wa Mudi. Waambieni watoto wa Mudi tunawakaribisha kesho kwenye supu. Wewe dada umesikia kwanza hii? Waambieni watoto wa Mudi maana wale ni walafi wale. Waambieni kesho tunawakaribisha makao makuu kule, kuna ng'ombe 300 wamedondoka kule. Ng'ombe 300. Tulivyomkunguta tano hapa, tulichinja ng'ombe 200. Tukajipa sheria kwamba kwa sababu tumeliomba goli 5, kila shabiki wa Yanga atakao anapewa vipando vitano vitano kujikumbusha goli 5. Watoto wa Mudi hata alikotokea na bakuli zao tukaona wajazia bakuli nyama 10 10, watoto marafi yale. Kwa hiyo waambieni hakuna shamba la nyama duniani. Kwa hiyo kama anataka nyama waambieni waje kesho wale nyama tena. Kwa sisi Yanga, sisi ndio mabingwa. Kwa hiyo tunarudi zetu nyumbani. Kilo safi, mabingwa mabingwa mabingwa. Sasa ngoja nakukumbusha.
Shukrani sana mzee watu.
Msimu huu alopanda bange atavuna bange, alopanda mawe atavuna mawe, na alopanda upepo watavuna upepo. Mudi, sisi hatumhitaji mchezaji yoyote ndugu zanguni. Labda kidogo, labda naweza nikaingia kule kwa Azam kule. Kule kuna mchezaji anaitwa Dube, Lucky Dube yule. Yule naweza nikambeba mimi no. Lakini kwa watoto wa Mudi waliokata ringi wale, wale mimi sibebe. Wachezaji hawajiwezi. Ukimpiga chenga mpaka aje ageuka huko mpaka agonge mapupu kwa aje huko.
Mzee Utopolo wanasema majini kwa Faisal ya Migoma yuko ngangali. Hamjamtupia majini kama Faisal, kama Fiston Mayele. Unazungumza.
Kwani hivi kati ya mimi na mtoto wa Mudi au Azamu na sisi anayetupia mwenye majini nani? Azamu unapomzungumzia Azamu na watoto wa Mudi, tatu na pili, mtu na ufi yake, mtu na shoga yake wale. Kwa hiyo wale ukizungumzia ukinyemba wako sahihi. Hebu ngoja nikuulize. Zamani nilikuwa nasikia kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa mimi nilikuwa sielewi tabia ya nchi ipoje. Ndio nimekuja kubaini sasa hivi watoto wa Mudi wa kugombea nafasi ya tatu na wale wauza lambalamba wafunga madishi wale. Jamani, ile nafasi ya pili vita ni kali kweli kweli. Wauza juisi wale wamekutana kule. Kwa vita ni kali na sisi tunawaacha endelee kugongana kule. Mimi ligi nishamaliza. Ile vita tumewachia mtu na shoga yake kule. Tunaona Azam akishinda mtoto wa Mudi kashinda. Lakini mtoto wa Mudi Azam ana magari mengi. Na ndio maana mtoto wa Mudi kule kashinda, Azam kashinda, lakini Azam ana magoli mengi. Sasa mtoto wa Mudi huyu aongee na shoga yake vizuri ili mechi za mwisho za kesho kutwa Azam afungwe, mtoto wa Mudi ashinde, vinginevyo mtoto wa Mudi ataendelea kuwa tatu.
Tumalize bwana, nasikia Aziz Ki bwana ndo jezi ya Yanga Africa.
Nawaambieni kwanza, ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa? Aziz Ki mali ya serikali ile, ndugu zanguni. Angalieni kwanza. Unajua mimi na nini hapa?
Ki, una ki.
Nina nini hapa?
Funguo.
Nina nini hapa? Sasa anayemtaka Aziz Ki, mwambieni Aziz Ki kafungiwa kwa mzee wa hip hop aka rais wa yote Tanzania, kamfungia ndani afu fungoni natembea nazo mimi.
Utopolo.
Watampata kweli? Watampata? Hebu ngoja kwanza. Ngoja ngoja. Huyo anayemtaka Aziz Ki najua ni watoto wa Mudi. Sasa waambieni wanapomtaka Aziz Ki, waambieni kwanza kamalizane na kina Saido, wamegoma kule.
Amejaribu.
Saido, ngoja, Saido kagoma, Chama kagoma, nani yule Kapombe kagoma, Kibu Denis mechi kadhaa hajaonekana yule kagoma. Kwa hiyo waambieni wakaenda kamalizane na kina Inonga wale, alafu aje kwa Aziz Ki. Hazi ya watoto wa Mudi akina Jobe na wale funga funga nyoka, lakini kwa blockbuster wa misery waambieni watasubiri sana. Yanga mabingwa mabingwa mabingwa. Yanga waambie watoto wa Mudi sio kuhama Dar es Salaam, waambieni wahame nchi kabisa. Waambieni sasa. Sasa hivi tushamaliza kukabidhiwa kombe la Golden Leaf. Tunacheza mechi yetu ya tarehe 28 ndio mwisho. Alafu baada hapo tunapanda maboti na kwenda kule kumfuata Azamu. Tunataka tukamuulize pointi tatu alizibebaje Benjamin Mkapa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na kwenda kumuamba namna hii.
Wao wanasema, wao mzee Utopolo tumalize na hili. Wao wanasema wamechukua mara 4 mfululizo.
Nani?
Hawakuweza kuongea kama nyie, inaonekana nyie kwenu imekuwa vitu vya ajabu msimu mara 3 la ligi kuu Vodacom.
Nani? Kombe gani? Kombe gani? Kombe gani kwanza? Kombe gani? Vodacom. Vodacom ime kombe la miamala. Unatuma buku, unatuma jelo. Mimi nimebeba kombe la NBC. Baba, Kombe la NBC limetoka benki. Angalia hadi kule kwenye FA kule. Nako benki CRDB, mtoto wa Mudi kabeba kombe la Voda la miamala, tuma buku lipa kwa bili.
Akazi joka ni shuti inapiga hivi.
Angalia pale, waambiane watoto wa Mudi, unajua wanavyoongea vile? Angalia ni muda unaoongea, unaweza kukuta kasha kunywa mkangafu na wanzuki. Muulize, tangia NBC anze kudhamini kombe hili mara tatu mfululizo. Muulize hata sura la kombe hili alijui. Muulize kabeba lini, muulize kombe la miamala lile. Angalieni walikuwa wanabeba kombe, walikuwa wanakabidhiwa na waziri wa misitu, wanapakia kombe kwenye fuso. Baba, wewe hujaona chupa? Wewe hujaona chupa?
Bana, MZEE wa UTOPOLO huyo, sina la ziada na bye bye.